Ndugu zangu Waislamu, katika fursa hii adhim ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniruzuku pumzi hizi za kuweza kuzitumia na akanipa taufiki ya kuzitumia katika lile ambalo yeye mwenyewe hasa anataka zitumiwe pumzi katika jambo kama hilo, na si jengine bali ni kuweza kuelekezana kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Nami nizichukue na kuzitumia kwa malengo hayo hayo kuweza kuwakumbusha jambo moja, ndugu zangu, ambalo ni dogo katika mtazamo, lakini ni kubwa sana, na madhara yake ndiyo ambayo yamesababisha haya mengi tunayoyaona duniani kama si yote. Ndugu zangu, sasa hivi kumekuwa na mambo mengi mabaya ya fedhea, ya aibu, ya kuhuzunisha, ya kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mambo hayo ni kwa sababu ya kukosekana kitu kidogo tu hiki ambacho nimekiishiria katika maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema alaikum bil qanaa. Ndugu zangu, alqanaa ni hali ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii ametuhimiza Waislamu na wanadamu wote kwa ujumla tuwe na hali hiyo, na kwa kuwa na hali hiyo basi dunia itaenda katika mstari wake, maisha ya watu wote yatakuwa ya kawaida na hakutokuwa na haya ambayo tunayaona. Na ukija ukichunguza utakuja kukuta ni kweli kwamba ukikosa jambo hili unaweza kufanya chochote. Ndugu zangu, leo hii kuna mambo yanafanyika ya tabia za ajabu kwa watoto wa kike, kufanya biashara za ngono, kufanya biashara za mambo ya ajabu, hata mtu kuweza kwenda kuuza baa na ni mtoto pengine hata ana jina la Kiislamu na ni Muislamu, lakini utashangaa ni kitu gani kimempeleka huko. Ukitafakari vizuri utakuta tu kwamba amekosa kanaa. Wanaume wanaingia katika hali ya kufanya biashara ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezikataza, biashara za madawa ya kulevya, biashara za pombe. Lakini pia kuna watu ambao wao wameamua kuingia katika biashara mbaya kabisa, yani ni kufanya ujambazi, umkabe mtu, umuue, umpokonye chake. Lakini ukirudi nyuma unakuja kukuta nini chanzo? Chanzo ni kukosekana alqanaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asambia, fa innal qanaa malul la yanfadu. Hivi yule jambazi anapomkaba mtu anataka nini? Anataka pesa. Kama angekuwa nazo hizo anazozitaka angeweza kumkaba mtu? Jawabu ni kwamba asingemkaba. Kwa sasa wewe unapokuwa na hali ya kanaa, maana yake una mali hapa pembeni ambayo haimaliziki. Kwa hiyo ukiangalia unaona mahitaji yako na kilichopo havina tofauti, kwa maana ya kwamba kilichokuwepo kwako wewe kinakidhi mahitaji yako yote unayoyataka. Ndugu zangu, hiyo ndio inaitwa kanaa ambayo watu wengi wameikosa katika majumba, shughuli zinazofanyika katika mitaa, mambo yanayofanyika ni watu hawana kanaa. Maana yake usipokuwa na kanaa hutoridhika na ulichokuwa nacho, bali wewe utakuwa unataka uwe na zaidi ya ulichokuwa nacho, na ukipata kingi basi utasema nataka kama kingi cha fulani. Ukipata cha fulani utataka basi mimi nataka niwe sina mfano hapa ulimwenguni. Maana yake ukikosa kanaa hautofikia siku useme kwamba hiki nilichokuwa nacho kinanitosha. Asema bwana mmoja katika kuhimiza hali hii ya kanaa na kutuhimiza sisi tuweze kuachana na habari hii ya kuwa na tamaa na kuweza kutamani tamani kuwa na zaidi ulichokuwa nacho huridhiki. Asema alhirsu linnafsi fakrun walqanuu ghina fannafsu in qana'at bilquti yakfiha. Alhirsu linnafsi fakrun, asema pupa ya kutafuta maisha ya kidunia ukawa uko tayari kupata chochote, huridhiki na ulichokuwa nacho. Fakrun ni ufakri, na ndio maana kinyume cha kanaa ni tamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema iyyakum wattamaa fa inna tamaa fakrul hadhi. Maana yake wewe ukiwa ni mtu huridhiki na ulichokuwa nacho, huridhiki na ulichokipata, fakrun ni ufakiri unaukumbatia huo. Walqanuu ghina, na kukinai ni utajiri.
Ndio maana utawakuta watu waliokuwa wamekinai hawana pressure, hawana wasiwasi. Hata ibada ya mtu aliyekinai na mtu asiyekuwa na kinaa utamkuta ni tofauti. Ibada ya aliyekinai akimaliza kuswali swala ya faradhi ndo anafanya ile wa idha faraghta fansab, maana ukimaliza kuswali unapata dakika kidogo za kujikurubisha kwa Mola wako. Asiye na kanaa hawezi. Ana duka ameuza 300,000 tokea asubuhi mpaka saa 6:30, lakini hawezi kusubiri dakika 5 zile za baada ya dhuhuri akafanya adhkari, kwa sababu anaona hizi dakika hizi wateja watakuja na watanikosa, wataondoka. Aliyekuwa na kanaa ameuza shilingi 3,000 tokea asubuhi, lakini anaingia msikitini anaswali na anamaliza, anafanya adhkari na anapumzika, anarudi dukani kwake saa 8, alafu hana wasiwasi. Ndugu zangu, kanaa ni sifa na ni tabia ambazo zinamsababisha mtu kuonekana kwamba yeye ni muumini, kwa sababu tawakkuli na kila namna ya sifa njema inakusanyika ndani ya kanaa. Hivyo nimependelea katika uchache wa dakika hizi, ndugu zangu, niwakumbushe kwamba hapa ulimwenguni chochote utakachokipata wewe hakitokunufaisha, na zaidi sana ni kukusababishia matatizo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwamba watu kuna vitu mnavichukia nyinyi, lakini ni bora vitu hivyo nyinyi kuvipata kuliko kuvikosa, na kuna vitu mnavipenda lakini ni bora kuvikosa kuliko kuvipata. Maswahaba wakataka kujua kitu gani watu wanakichukia, lakini bora tu wangekuwa na hicho. Akasema takrahuna qillatal mali, yani wengi katika watu wanachukia qillatul mali, lakini Mtume anasema ni bora qillatul mali kwa kila mmoja awe na qillatul mali. Kwa sababu nini? Qillatul mali qillatul hisabi, yani uchache wa mali, ukawa wewe miliki yako ni ndogo sana, basi wewe uhakikishe kwamba hesabu yako nayo itakuwa nzuri, itakuwa nyepesi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mahali pengi kwamba mwanaadamu hataondoka katika maukifu na kuelekea ima peponi au motoni, ila ataulizwa mambo yote, na miongoni mwa mambo atakayoulizwa na mali zake. Kwa hiyo kama mali ni nyingi na kila mali yatakana kujulikana kwamba umeipataje, umeitumiaje, huoni kwamba ukiwa na chache kesi yako inakwisha haraka. Kisa kimoja kinaeleza kwamba yuko mtu ambaye alikuwa akiishi katika mji na wenzake, lakini yule mtu alikuwa ni mtu anamiliki. Basi katika kumiliki kwake kule, siku ya kufa watoto wake wakaamua, kama tunavyofahamu kwamba katika masala ya kumiliki pesa unaweza kufanya jambo lolote, hata lisilowezekana, hata lisilokuwa na sura nzuri. Na watu nao kwa sababu ya kukosa pesa na tamaa hii ambayo tunaikataza katika maneno yetu haya, ili tuwe na kanaa, tuachane na baadhi ya mambo, nao wanaweza kufanya chochote. Basi ikatangazwa pale, nani yupo tayari kwenda pamoja na mzee wetu? Tunasikia huko kuna maswali kaburini huko. Nani yupo tayari ili akasikie mzee wetu ataulizwa swali gani? Katika kadhia hii inaelezwa, akatokea mtu mmoja, kazi yake yeye ni kusafirisha ng'ombe. Kwa maana ya kwamba umenunua ng'ombe wako hapa, unataka kumpeleka mtaa mwingine au kijiji chengine, basi yeye anamtia kamba, anamkokota. Kwa lugha ya asili ya kwetu tunasema kuswaga, na nafikiri Waswahili wengi watakuwa wanatumia hivyo. Basi yeye kazi yake ni kuswaga ng'ombe. Yule bwana akafikiria dau lililotangazwa pale ni kubwa, akaona basi ngoja mimi niende, nitapata tabu muda kadhaa, lakini nitarudi huku nikija baadhi ya matatizo yangu yataniondokea. Basi naelezwa kwamba yule bwana alikuwa ni barobaro na akaingia kule ndani, lakini cha ajabu watu walisikiliza nini kitatokea, ikawa kimya kimya. Lakini baadaye muda mrefu akatokea bwana mmoja akionekana na hali ya utu uzima, akionekana na mvi, akionekana na kila hali ya kwamba huyu sio kijana sasa hivi. Alipokuja pale akatembea katika nyumba ya marehemu yule, akawakuta watu wa nyumba ile. Watu wa nyumba ile akawaambia, jamani, mimi nimekuja lakini nataka ujira wangu. Watu wakashangaa kumwona mtu asiyemjua alafu amekuja anawataka ujira. Ujira wa nini? Yule bwana akaanza kujitambulisha na akaanza kueleza kisa kamili kama kilivyo.
Mpaka wakafikia mahala kuweza kumkubalia kwamba ni kweli tunakumbuka tuliweza kumtoa mtu tukamzika pamoja na baba yetu, lakini mbona sio wewe, ni kijana alikuwa. Lakini pia mbona ni leo, ni muda mrefu tokea tumeenda, tumemwambia aende tukatusikilizie mara moja, atuletee taarifa, sisi habari tushaachana nayo. Yule bwana akasema ni mimi, na katika muda wote ule nilikuwa mimi ndio ninaulizwa kwamba wewe umekuja hapa kwa ajili gani? Nikaeleza. Wewe mwenyewe shughuli zako ni zipi? Mali zako ni zipi? Sasa nikawa ninaanza kuhojiwa mimi kuhusiana na mali zangu. Mali yangu mimi ni kamba hii ya kusagia ng'ombe, ilikuwa ndo naulizwa nimeipataje na itumiaje. Maswali hayo ndiyo yamechukua muda huo mpaka leo ndo nimeachiwa, ndipo aanze kuulizwa baba yenu. Ndugu zangu, ikiwa hivi ndivyo mwenye kamba anachukua muda wote huo kuulizwa, wewe mwenye majumba matano, wewe mwenye gari 10, wewe mwenye mashamba hekari kwa hekari, wewe mwenye maduka kila mtaa. Kwa ndugu zangu, ndio Mtume akasema kwamba mnachukia takrahuna qillatal mali wa qillatul mali qillatul hisabi, mnachukia nyinyi uchache wa mali, lakini ni bora kuwa na uchache wa mali kwa sababu uchache wa mali ndio uchache wa hesabu. Mwenyezi Mungu atuafikishe na atufanye ni wenye kuwa na mioyo iliyokinai ili tuweze kupata salama duniani na akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.